Si mtu ni mimi ndo nafanya mambo inaonekana.
So umesema hapa utatoka.
Stoki.
Eh?
Stoki.
Mbona?
Siwezi toka.
Mbona? Unajua so unajua ni kama unakuja like umekuja kama sijakukaribisha, unaona? Umekuja kama sijakukaribisha. Umekuja kama sijakukaribisha.
Si lazima unikaribishe.
Eh?
Eh, si ushanionyesha.
So guys, the thing iko ni Betty amekuja hapa na ana insist kwamba like anataka kupasa message. Mimi namwambia like we should talk the other day because amekuwa amepotea, sijaimuona, sasa hivi anakuja hapa na amekuja kwa nyumba yangu. Umekuja kama umeingia direct. Why?
Mnanikasirisha. Hamtaki kunipea pesa yangu.
Ukasirisha kiaje?
Hamtaki kunipea pesa yangu. Eh? Hamtaki kunipea pesa yangu. Na naona mnaenda kwa pasta. Imagine, na hamtaki kunilipa. Najuanga by the way kila kitu ina happeningi, nitawaonyesha tu.
So unajua Betty, the first thing is pesa yako tutafutiwa. Unaona? Tutatafutiwa. Saa hii Van situation umemweka ni situation mbaya zaidi. Kama unataka pesa zako zikuje, mbona unaendelea kufanya mtu hivyo? Ndio that situation sasa yako ako na bad situation.
Si ndio nataka mharakishe harakishe pesa yangu mnipe niachane na nyinyi. Nipeni tu pesa yangu mimi nitaachana na nyinyi.
So guys, mkiangalia hapa I'm with Betty. So Betty amekuja hapa. Mimi ndo nimekuja nikampata ameingia kwa nyumba. Naambia Betty like we should talk, na mtu aingiangi kwa nyumba the way amekuja akaingia kwa nyumba yangu. Na mimi the thing nimemwambia kwamba I can't do ama kuongea kama niko off the camera. Siwezi nikafanya hivyo. So yeye amekuja hapa. Nataka nisikie the reason nimemleta hapa. Nisikie anasema vipi. So Betty, mimi one thing ni kwamba sina anything wrong with you, like sina inaitwangaje? Sina any grudge with you. Sawa? The thing is ulikuwa umesema unataka pesa zako, si ndio? We said kwamba ngoja kidogo na there is a time.
Kidogo, kidogo.
Okay, Betty, Betty, acha nikwambie.
Kidogo sasa.
Ilikuwa I think last week, si ndio? Nikakwambia kwamba Betty, ngojea ina like time kidogo, kuna pesa zimebaki kidogo, tunangoja tumalizie. Na kuna way tunafaa kufanya tumalizie then tukupatie, ukasema it's okay. So ikikuja saa hii na wewe ulikuwa umeniambia kwamba by day 25 unataka pesa zako, nashindwa what's happening.
Mi ni pesa yangu tu nataka. Juu badala mshughulikie pesa, mnaanza kushughulikia Van. Na mi nishawaambia mtafute pesa, Van atakuwa tu sawa. Eh? So unaona shida yenu penye iko? Hamtaki kunitafutia pesa, mnataka kupeleka sijui Van wapi, sijui wapi.
Nani amekwambia tunapeleka Van wapi?
Mambo ita This one here.
What's that?
Utajua tu, utajua tu. Najuanga kila kitu by the way ina happen. Najuanga.
So Betty, mi kitu nazidi kukuambia ni kwamba like this is not a good way. Unasikia? The way una go utakuja kuregret in one day, one time utaregret.
Zi,
Ama unaweza elekea na ushikwe. Cause unajua cause already, acha nikwambie already iko file kwa police.
nishikiwe nini mimi? Nimeshikiwa pesa yangu.
Do you know that? Do you know kwamba usharipotiwa?
Sasa hata mkifaili na najua sina makosa mimi, sasa utaripoti kwa polisi, utaripoti nini?
Sasa hauna makosa ukiumiza mtu, hiyo si makosa.
Nimemuumiza na nini? Mimi sijaenda nikamshika nikamuumiza. Nimeenda nikamshika nikamuumiza. Sijamshika nikamuumiza.
But unajua vitu zikimfanyikia, you are the one who said the way unasema kwamba bado hajapitia. That means kwamba wewe ndio umemuumiza.
Eh, bado, bado.
Unajua through talks peke yake inaweza fanya like kuonekana kwamba wewe ndio uko na makosa.
Naonekana niko na makosa aje? Eh, nani hapa ako na makosa? Angekuwa ashanipea pesa yangu, mi ningewahi sumbana na yeye kweli? Singewahi sumbana na yeye. Ningekuwa nishaachana na yeye kitambo. Ningekuwa nishaachana na yeye kitambo sana.
So Betty, acha nikuulize, kuna kitu inahappenia sasa hivi, si ndio? I think you know. Kama unasema kwamba unajuanga kila kitu, unajua kitu kinaendelea.
Yeah, najua kila kitu. Najua kila kitu.
Sasa hii nini inaendelea kwa Van?
Van anaona. Van anaona. Van haoni. Yeah, najua, by the way najuanga kila kitu Levi. Eh, hii mali yangu, mali yangu. Inanionyeshanga kila kitu. Eh.
So wewe ndio ulimfanya akakuwa hivyo ama?
Usijali, usijali.
Hmm?
Usijali.
Nisijali. But sasa unajua ukifikia place kama unafanya mtu that's not.
Lakini sasa ukitafuta tu pesa. Mkitafuta pesa tu Van atakuwa sawa.
Juzi nimeongea na Van. Unasikia? Nimeongea na Van akaniambia ulikuja kwake usiku. Is that true ama ni uongo?
Mimi sikuenda kwa Van. Na by the way mwache kunitafuta tafuta sana na simu.
Hmm?
Nikitaka najitokezea by the way. Mimi nikitaka nitakuwa najileta, niache kusumbuliwa na simu.
Sasa acha nikuulize.
Niwaambie Van aache kunisumbua na simu mimi.
Van akusumbua na simu. Van amekupigia simu lini?
Ha, mwambie aache kunipigia simu kabisa.
Amekupigia simu? Amekupigia simu akikwambia nini?
Anashinda kupiga tu simu, lakini siwezi chukua simu yake. Mwambie tu sitawahi chukua. Lakini mwambie ni mumesema aache kunisumbua na
Mjai receive. Na mimi sometimes nikikupigia simu afu naambia achana na mimi, pesa zako kama zinatafutwa zikipatikana nitakupata vipi? Juu mwanzo mimi nimekuwa nikutafuta sikupati.
tuma message. Wewe ukituma tu message si nitaona ni pesa umepata.
But sasa usipo receive na tu converse on how tunaweza fanya kitu, tutasaidiana.
Ukituma tu ile siku tu utatuma message. Nione vizuri ni ya pesa, ni pesa umepata. I'll call back. Yeah.
And without that huwezi nini?
Yeah, easy.
Huwezi. So
Na sasa by the way hizo pesa zangu nazihitaji sana.
you know kwamba Van sahi kitu ambaye mtendeke like akufe or anything, you'll be like the person mwenye atakuwa charged for that.
Haizi kufa. Sikukufa nishakwambia haizi kufa. Hiyo kitu nimekuambia mara ngapi? Mara mingi.
So tuseme kazi yako ni kumtesa.
Kukufa hata wewe kufa nayo.
But Betty, it's so wrong. Betty, just imagine ingekuwa ni brother yako anafanyia hivyo, ungefeel aje? Yeah, akona pesa zako.
Mbona yeye afanyie, mbona afanyie mtu wenyewe hivyo? Ingekuwa ni brother yangu si tungekuwa tushatafuta hiyo pesa tukarudisha.
Hizo pesa bado zinaendelea kutafuta. Zimebaki pesa kidogo sana. Sasa we are only remaining with about 50,000 peke yake tu.
Na si mtapata tu, mkipata mimi mnilipe pesa yangu na mharakishe by the way. Nasema hiyo pesa yangu nahitaji sana. Nahitaji sana.
So how will we be able like kujua kwamba pesa zako ukirudishiwa zikipatikana zirudishwe, utatoa huyu jamaa kwa hii bondage yako?
Nitamtoa hiyo nayo. Nitamtoa, si ni pesa yangu tu ndo niko na shida hapa. So hiyo nayo unafaa kuwa sure bet. Nitamtoa.
So the moment pesa inapatikana utamsamea, kila kitu itakuwa poa.
Kila kitu itakuwa tu poa.
Betty. Betty, do you know like it's so early? Okay, mimi nakwambia tu hivyo. Unajua unaweza kuwa nakwambia kitu kibaya, unaona? Cause okay, Van atatafuta hizo pesa zake atakupata. Do you know like hizi vitu za kurudia kama ni mganga, unajua cha mganga ni cha mganga. Unaona? We for now unajua unaona anakusaidia. And that's what happens. Eh? Unaona like mtu anakusaidia, sasa unaona anakusaidia vizuri sana, unaona? Utamalizana na Van, kila kitu kitakuwa poa, but the things unafanya sasa zitakurudia.
Hazitanirudia.
Zitakurudia. Let me tell you the truth. Zitakurudia.
Zi.
Sawa?
Niko sure hazitanirudia.
Zitakurudia.
Nyinyi mnaendanga kwa waganga fake.
Sasa wenye ulienda na yeye ni original one.
Si fake. Si ndio?
Mimi sijui cha kusema, but Betty, mimi kitu nazidi kuambia is so early, but pesa zako ulisema by the 25 zitafutwe. I don't know why unaendelea kutesa huyu jamaa, acha unaendelea kumfanyia. Nashindwa kuelewa. Because kama umesema day 25, unafaa unangojea that date upate pesa zako. Si kwanza kusema eti juu tunampeleka church ndio unamfanyia hivyo. Church kama yeye aje kwa shughuli yake.
Mi sijakataa mkienda church.
Different.
Sijakataa watu wakienda church.
Then where is the problem basi?
Pesa yangu tu, hakuna kitu ingine.
Pesa yako.
Si ndio?
But mbona umtese basi? Unajua kama unataka pesa zako, mbona umtese? Na kama ungekuwa mtu unataka pesa zako, then ungemtoa hiyo mkia, akuwe able kuona so that anaweza toka nje au na way ya kupata hizo pesa. Wewe unajua vizuri kwamba Van na wazazi wake hawasikilizani hata kidogo, hawako wanasikilizana.
Unaona
Si ndio?
sasa reason ya kumfanyia hivyo ndo aharakishe harakishe, aache kurelax.
Sasa kiharakisha na mtu atembei, sasa ataharakishaje? Mtu atembei kabisa ataharakishaje?
Atafute marelatives wake.
Okay, I'm trying my way kukuambia, like I'm trying to convince you. Unaona? Because you are human too.
Anajua Betty, hata kwa ukifanya hizi vitu, I'm sure kwamba si wewe. Some things unafanya I'm sure hauoni. Unaona? Hauoni Betty. Unaona? Hauoni. So I'm trying to tell you, najaribu tu kukwambia. Najaribu kukwambia. Juu ungekuwa mtu mbaya, vile nimekuambia like lazima tuongee with that camera, haungekubali. Si ungekataa?
Eh.
But umekubali ukasema but kama unataka tuongee on the camera, ukasema kwanza is the best way ya kumfikisha, so ulikubali tuifanye. Yeah. That's the same same way I'm trying to talk to you. Nikwambie kwamba pesa zako unatafutiwa na zinazidi kutafutwa. So just be calm. So endelea kumuumiza. Juu sasa unamuumiza zaidi. Sasa yeye hata haoni. Unaona? Haoni kabisa. Kukula ni shida.
Najua, najua.
Eh?
Najua.
Kukula ni shida. Alisema kwamba kuna chakula ulimletea na akulange hiyo, asikule chakula ingine. So it's about 3 days. Van anafanya sitaki kuelezea kila kitu hapa. Just imagine.
Najua kila kitu mnaendeleza off the camera by the way. Si nimekwambia naonanga kila kitu. Najuanga kila kitu mnaendeleza. Mficheni kabisa. Ningefikiria atakuwa sawa maybe.
Naendeleza of the camera unamaanisha vipi?
Si hivyo venye hampost sahi. Hivyo sahi venye hamtaki kuonyeshana Van kwa kamera. Najua.
Unajua?
Eh.
Unajua nini?
Si kenye mnaendeleza?
Nini hiyo ndio nauliza hiyo nini utaendeleza?
Nyi si mnajua, wewe si unajua wewe.
Mimi hata mimi sijui. I don't know.
Oh, sawa basi utajua tu maybe. Utajua tu.
Okay, Betty. Betty, please. Okay, I'm back. Okay. Acha niongelelee Van, sawa? Unasikia? Acha niongelee Van. Cha anapitia saa hii, anapitia machungu hata mimi peke yangu na feel tu. Sawa? I'm feeling it. Sawa? Please just forgive this guy. Pesa yake inatafutwa. Nasikia Betty? Sasa jamaa ana feel vibaya, hata naogopa. The reason as to why nakwambia naogopa like nini, ni venye naogopa kumweka hapo juu ya condition. Juu inafanyanga watu wana feel vibaya. Nasikia? Because the condition inaendelea kuwa worse. Sawa? So kindly, tafadhali, hizo vitu unamfanyia zote, go and ambia mganga wako azitoe. Pesa zako utatafutiwa na utapatiwa.
Mi pesa nikipewa tu. Sina shida ingine.
But sasa
Nikipewa pesa si atakuwa sawa tu. Hivyo nyinyi mna venye mnaniharakisha sasa, venye mnaniharakisha akuwe sawa. Mharakishe hivyo mnipee pesa yangu. Hivyo tu. Eh.
So the main thing ilikuwa imekuleta sana ni gani ndio nataka kujua.
Si mnipee pesa yangu. Hakuna kitu ingine mimi nakuanga nataka ni pesa yangu tu. Pesa yangu.
So the main thing yenye imekuleta ni pesa.
Pesa, hakunanga kitu ingine kwani. Si ni pesa tu. Eh, na niwaambie mharakishe juu mambo itachemka. Itachemka mkiendelea kuzubaa.
Na hiyo nini umebeba sasa kwa mkono? Juu unajua mimi hata nikiwa hapa I'm not like siko comfortable.
You always not comfortable na nishakwambia.
Na can I ask you something? Tunaweza kuwa tukimeet place ingine other than hapa kwa nyumba.
Kama gani?
We can talk over the phone, we plan mahali tuna meet. Not hapa kwa nyumba. Because sija feel poa the way umekuja umeingia kwa nyumba yangu hata hujabisha.
Ni kukasirika juu pesa yangu hamtaki kabisa kunipea pesa yangu by the way.
Si ni kuongea, it's about kuongea. Tukiongea hatuwezi kosa kuelewana. We talk na tunaelewana. Kama ni pesa yako unafanya nini?
Kwa hivyo tutakuwa tunashinda kuongea, si ndio?
Ah, si tutakuwa tunashinda kuongea. What I mean ni hivyo kwamba.
What do you mean?
So, What I mean ni kwamba pesa yako utarudishiwa, but not kuja kwangu like unaingia hivyo direct kwa nyumba. Unajua if something happens to me, you will be the one who is responsible, no?
Oh, mi si nilikwambia sina shida na wewe.
Yeah, but sasa ukikuja unajua mtu uko na grudge na ndio mtu unakuja unaingia direct kwa nyumba yake.
Nakuwa responsible kwa nini?
Au mwambii. Unaona? Juu mimi nimetoka nje na kutoka nje nakuja nikupata umekaa kwa kiti. If anything inapotea kwa nyumba, si ndio nitalaumu. So wewe umeamua kwamba Van hakuna kitu yote mnaongea, habari kwa hiyo.
Hakuna. Tafuteni tu pesa, hivyo tu.
Hiyo peke yake ndio nataka. Other than hiyo hutaki kitu kingine tena.
Hivyo tu, yeah.
Sawa, na umebeba nini?
Nataka nikuonyeshe kenye nimebeba hapa, si ndio?
Yes. Unaona Van hapa? Unamwona saa hii? Unamwona saa hii Levyne?
Yeah.
Eh. Hivyo sasa ndo naonanga kila kitu yenye ina happen. Sishtuke, sishtuke. Lakini kila kitu yenye
Mbona onyeshana huko?
Yes.
Mbona unaamini katika uchawi Betty? Eh? Mbona unaamini katika uchawi? Eh?
Sikuamini. Nyinyi ndo mlinifanya niamini. Van ndo alinifanya niamini. Yeye ndo alinifanya kwanza hata nianze hizi vitu.
Sasa ukitembea na hizi vitu kama hizi ziko na watu ndani una like kufanya nini?
Nani atafanya nini? Sasa si mtu ni mimi ndo nafanya mambo inaonekana.